Samburu wamemkosoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu mfumo wa ugavi wa rasilimali ya taifa kwa mtu mmoja, shilingi moja kwa kura moja, anaopigia upatu, wakiongozwa na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda. Viongozi hao wamemtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua kuunganisha Wakenya bali sio kuwaunganisha kupitia mfumo huo wa ugavi wa rasilimali, na kila upande una haki ya kupeana maoni yao na kuleta Wakenya pamoja. Kwa upande wake, Gachagua amesema kuwa yeye kama Mkenya yeyote ana haki ya kikatiba kutoa maoni yake tofauti na viongozi, kuwa maoni yake si ya lazima kwa kila mtu atapewa nafasi ya kutetea mfumo wa rasilimali anayopigia upato.
Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Mimi kama Rigathi Gachagua, hata kama niko naibu wa rais, niko na maoni. Senator ako na maoni, governor ako na maoni, kila mtu ako na maoni. Hakuna vita, tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man one vote one shilling, wanasema one man one vote one kilometer. Hii maoni yote ni nzuri na hakuna vita. And the fact that I'm deputy president does not extinguish my right as a Kenyan, as per the constitution, to have an opinion. But that opinion is not a command, it's just an opinion. So kila mtu apewe nafasi aseme. Na senator umesema mzuri, Lesuuda umesema mzuri. Let us have a conversation. Let me persuade you that this formula I am saying can work. Niketishe chini Lesuuda, unieleze hii 1 kilometer, one man, one vote, it can work.
Just want to say as a country, Your Excellency, we should stop talking at each other. Let us talk together as a country. Whether you're for one man, one shilling, 1 kilometer, or one man, one vote, one shilling, Your Excellency, I think we all have diverse challenges, which I think as a country, it is time we have a conversation together and not fight or talk against each other, sababu sisi hapa Samburu tuko na challenges tofauti, yule mwingine ambaye yuko mahali kwingine ako na challenges zake. Tusemezane juu ya meza, tuone vile tutaunganisha Wakenya na tusonge mbele pamoja.
Kwingineko ni kwa